Kupaa au kushuka kwa ndege ndiyo matukio hatari kwa marubani, na hivyo huwafanya kuwa makini sana katika nyakati hizo. Ndio nyakati ambazo hata wahudumu wa ndege huwa makini kuhakikisha mikanda na kila kitu ndani ya ndege kiko sawasawa. Lakini vipo viwanja ambavyo mkao wake pekee ni hatari kwa kutua na kuruka. Licha ya hayo, matukio yenyewe kuwa hatari na kuhitaji marubani waliobobea, kama ni madereva daraja C ambalo linaruhusu kubeba abiria lakini na uzoefu wa muda mrefu. Sasa tuangalie viwanja 10 ambavyo ni hatari zaidi duniani katika hatua hizo muhimu za kuruka na kutua kwa ndege. Namba 10 ni Gibraltar International Airport uliopo South Europe. Uwanja huu si mgumu kutua, lakini ukikaribia miamba ya mawe utajua, na zaidi ubunifu wake si wa kitoto, na uwanja unakatisha katikati mtaa mkubwa wa Winston Churchill na kulazimika barabara kufungwa wakati ndege ikitua ama kuruka na kufunguliwa. Hii inataka kukaribiana na uwanja wetu wa Dodoma kwa upande fulani na jijini Mwanza kwa upande mwingine wa ufukweni. Namba 9, Princess Juliana International Airport, St. Martin. Kama viwanja vingine huko Caribbean, ni kiwanja maarufu, kiko mita chache kutoka ufukweni na husababisha upepo mkali na vumbi kubwa kwa watu wanaoenjoy katika ufukwe huo. Njia yake ya kutua ndege ni mita 2179 za urefu, ni fupi ukilinganisha na ndege kubwa zinazotua. Inahitaji mita 2500 zaidi ili ndege kutua kwa usalama. Lakini watu wakiwa ufukweni wanafurahia kuona kwa ukaribu kutua na kuruka kwa ndege. Namba 8 ni Narsarsuaq Airport ya Greenland. Ni sawa na viwanja vingi vya Greenland ambavyo vimezungukwa na barafu. Ni mita 1800. Runway yake ni ngumu duniani kwa marubani au rubani yoyote. Hali ya hewa ya uwanja huu mara zote huwapa uoni hafifu marubani, na upepo unaathiri, wakati mwingine huzitoa ndege kwenye uwanja, na kubwa zaidi, volkano iliyo hai inaendelea kufanya yake jirani na uwanja huu na huweza kuharibu injini ya ndege. Namba 7 ni Lukla Airport iliyoko Nepal. Ni kiwanja kinachotajwa kuwa hatari zaidi duniani, na kuna mitandao mingine wamekipa namba 1 kiwanja hiki kwa kuwa kiwanja hatari duniani kwa kutua na kuruka ndege. Uwanja ni mfupi na uko katikati ya milima. Namba 6, huu ni kama vile sio uwanja ukiuangalia kwa hali ya kawaida, lakini ni uwanja ulio katika mountain plateau. Nikisema hivyo unaelewa, na ukitazama picha unaona hatari yake ya kuruka na kutua katika uwanja huu. Namba 5 ni Courchevel International Airport ambayo iko nchini Ufaransa. Ni uwanja wenye eneo dogo sana la kurukia na kutua kwa ndege, na huwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upepo mkali. Namba 4 ni uwanja wa Tocontin uliopo Honduras. Kama ilivyo kwa viwanja vingi vya milimani, uwanja huu ni mgumu kwani ni lazima kufanya quick katika engo ya 45 degree bank turn ili kupata njia ya kutulia ndege na kisha kuutafuta uwanja wa haraka. Ukumbuke eneo hili ni la high altitude, hivyo upepo ni changamoto na uhadhiri katika utuaji dakika za mwisho. Namba 3 ni uwanja ulioko karibu kabisa na bahari ya Caribbean, ambapo mbali na changamoto nyingine utakazojionea, lakini ili ndege kutua inalazimika kupita mteremko mkali slope, kisha kuingia uwanjani, na mbele ya runway au njia ya ndege kutua kuna bahari. Kama unavyoona ndege hiyo imekosa mwelekeo na kuingia moja kwa moja baharini. Namba 2 ni uwanja ambao kwa hakika kwa namna ya pekee umekuwa ukitumika na marubani walio hodari zaidi kuweza kutua katika uwanja huu. Una changamoto nyingi, sipendi kusema mengi, lakini tazama namna ambavyo changamoto za uwanja huu wa ndege. Namba 1 ni Paro Mountain Airport iliyoko katika milima ya Himalaya. Ni mita 2225 kutoka usawa wa bahari, ikizungukwa na milima yenye urefu wa mita 5486 kulia mwa akiba ya mto ambao hali yake ya hewa ni ya kutisha, na wanaruhusiwa marubani maalum pekee kutua na kurusha ndege chini ya maelekezo maalum kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Hivyo ndio viwanja 10 hatari zaidi kutua duniani na vinawapa changamoto kubwa marubani. Endelea kusubscribe Medani TV kwa habari mbalimbali za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina.